Salamu nyingi kutoka hapa Havana. Mimi ninaitwa Humphrey Polepole, balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Havana nchini Cuba, katika ukanda wa Karibe, Amerika ya Kati, Colombia, Guyana pamoja na Venezuela. Awali ya yote, sisi tunamshukuru Mungu wa mbinguni sana kwa uweza na uwezeshaji na kibali kwa mwaka 2024. Kipekee tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo na maongozi yake katika kazi hii ambayo tunafanya, dhamana ambayo ametuamini. Mwaka 2024 kwetu sisi umekuwa na shughuli mbalimbali za kimkakati na zenye manufaa kwa nchi zetu mbili za Tanzania na Cuba. Mtakumbuka mwezi Januari, Februari tulikuwa na ziara ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Cuba, Mheshimiwa Valdez Mesa. Muda mchache baadaye tulikuwa na ziara ya wataalamu wanasayansi kutoka hapa Cuba ambao walikuwa na ziara ya kikazi kule Tanzania kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kuweka mashirikiano makubwa zaidi katika uzalishaji wa dawa muhimu na zinazotumia teknolojia ya kisasa ili kuleta nafuu kwa watu wetu wa Tanzania na Afrika. Baadaye kidogo tulikuwa na ujumbe wa wataalamu kutoka Tanzania, timu ya zaidi ya watu 15 ambao walikuja hapa Cuba kwa ajili ya kujifunza na kutizama maendeleo ya bioteknolojia na teknolojia ya kutengeneza dawa za binadamu. Ilikuwa ziara yenye mafanikio makubwa sana. Utaalamu wale walikuja wakaona umadhubuti wa ndugu zetu wa Cuba na wamerejea Tanzania na kuendelea kuweka mazingira ya kuhakikisha ya kwamba yale mazuri tumejifunza kutoka hapa Cuba tunayapeleka kule nyumbani Tanzania. Mwaka 2024 ilikuwa wakati mwingine tuliposhuhudia kusainiwa hati za makubaliano, Memorandum of Understanding, kati ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine na Chuo Kikuu cha Artemisa. Hawa wawili watatengeneza ushirikiano utakaowezeshwa kutengenezwa kwa programu ya shahada ya umahiri katika kilimo cha kiikolojia. Lakini pia tutaona hawa wawili wakishirikiana zaidi katika maeneo ya utafiti, kubadilishana utaalamu, lakini pia kule SUA tutapeleka mwalimu wa Kihispaniola ili ile shahada yao ya mambo ya utalii, ujasiriamali na mambo kama hayo, vijana wetu wale wakafundishwe Kihispaniola katika uhusiano huu pale pale Morogoro, nchini Tanzania. Lakini pia tumeshuhudia kusainiwa kwa hati ya makubaliano kati ya taasisi yetu ya udhibiti wa vifaa tiba, TMDA, pamoja na taasisi kama hiyo ya udhibiti wa vifaa tiba na madawa ya SECMED hapa Cuba, ambayo inawezesha sasa tutakapoanza kutoa dawa kutoka Cuba kwenda Tanzania, basi taasisi zetu hizi zitakuwa zimeshazingatia masuala ya usalama wa bidhaa hizo na matumizi yake kwa watu wetu kwa mtindo huo. Lakini pia mwaka 2024 tumeshuhudia ziara maalum ya Mheshimiwa Majaliwa Kassim, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuja hapa kutuongezea nguvu kwenye kusukuma mambo ya kimkakati katika mahusiano ya Tanzania na Cuba. Na wakati wa ziara yake aliweka msisitizo zaidi kwa maelekezo yaliyotolewa awali na Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu uhitaji wa Tanzania kuanzisha kiwanda chake cha kuzalisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini. Kama mnafahamu, hii ni changamoto na hili limefanyiwa kazi na tunakimbia nalo, na Mungu akipenda hivi karibuni, mwaka unaokuja, Tanzania itakuwa na kiwanda chake cha kuzalisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini. Tukio lingine ambalo tumelishuhudia mwaka 2024 si jingine, ni ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hapa nchini Cuba. Licha ya kwamba ziara hii iliahirishwa mwishoni kwa sababu za kimbunga kilichopita hapa nchini Cuba, lakini bado ziara kwa ujumla Ujumbe wa Mheshimiwa Rais wote na shughuli na ratiba yake yote viliendelea na yeye akiwakilishwa hapa jijini Havana na mawaziri kadhaa wakiongozwa na waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabiti Kombo. Lakini mwaka huu tukashuhudia pia kufanyika sambamba na ziara hii ya Mheshimiwa Rais, kufanyika kwa kongamano la kwanza la kimataifa la Kiswahili kwenye ukanda unaozungumza lugha ya Kihispaniola. Hili limekuwa fanikio kubwa kwa nchi yetu, limeleta wadau zaidi ya 400 kutoka kote ulimwenguni walikuwa hapa Havana kuona namna ya kufanya tathmini na kufanya tathmini ya tulikotoka, tuliko na tunakokwenda kuhusu lugha yetu ya Kiswahili, lakini tukiwa na lengo madhubuti la kuhakikisha ya kwamba Kiswahili kinafikishwa katika ukanda huu unaozungumza lugha ya Kihispaniola. Lakini lengo letu kuu, tukishirikiana na wenzetu ofisi yetu ya uwakilishi wa kudumu kule Umoja wa Mataifa, kuhakikisha ya kwamba Kiswahili kinakuwa lugha ya saba ya Umoja wa Mataifa. Mwaka 2024 tumeshuhudia kukamilika na kusimikwa kwa sanamu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika bustani ya Mashujaa wa Afrika hapa jijini Havana, mchakato ambao umechukua zaidi ya miaka 20 na kazi kubwa imefanyika na watangulizi wangu, na hatimaye mwaka huu tumekamilisha kazi hiyo kwa mafanikio makubwa kabisa. Mwaka 2024 tunamshukuru Mungu zaidi kwa sababu tumefanya tukio lingine kubwa la kimkakati. Kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kuandika na kuzindua kamusi ya kwanza ya Kihispaniola kwa Kiswahili ambayo imeandikwa kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Havana. Kamusi hii itakuwa fursa ya kuendeleza lugha ya Kiswahili katika ukanda huu unaozungumza lugha ya Hispaniola. Hii kamusi ni jambo kubwa kabisa na la kimkakati. Kamusi imekwisha kuzinduliwa na tayari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Havana wanaweka mikakati ya kuisambaza, kuiuza na kuiweka katika mifumo ya kidijitali ili iweze kupatikana kote ulimwenguni. Mwaka 2024 tumeshuhudia kuandaliwa kwa rasimu za mikataba zaidi ya 10 kwenye maeneo tofauti tofauti. Kuna mahusiano ya vyuo vikuu na vyuo vikuu, kuna mahusiano ya kuleta dawa nyumbani na kuziuza Afrika nzima, na kisha kuna mikataba ambayo ina lengo la kuanzisha viwanda Tanzania vya kuzalisha dawa hizo na kuzisambaza Afrika nzima. Lakini pia katika mikataba hiyo iko fursa ya kupeleka bioteknolojia katika maeneo tofauti tofauti. Lakini zaidi ya yote iko mikataba inayohusisha kuongeza nguvu ya Chuo Kikuu cha Muhimbili kufundisha madaktari bingwa wa dharura na ajali ambao hawa wanaandaliwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma katika kombe la African Cup of Nations. Hii itakuwa mwaka 2027, lakini kazi imekwisha kuanza. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni ambaye kwa hakika isingalikuwa yeye yote haya yasingekuwa yamewezekana. Mwaka 2024 tunaendelea kuwahakikishia ndugu zetu kule nyumbani ya kwamba kazi na jitihada kubwa inafanyika na serikali upande wa Tanzania kukamilisha taratibu nyumbani ili yale ambayo tumeshafunga maneno hapa Cuba, hasa kupeleka zile dawa ambazo watu wote mmekuwa mkizisubiri zifike nyumbani mara moja. Nimezungumza na uongozi wa Wizara ya Afya, wanaenda vizuri na watakapokamilisha tu tutawajulisha mara moja, ili huduma hii itakayoleta nafuu na kupona kwa watu wengi kule nyumbani Tanzania na Afrika ikawe uhalisia. Mwisho lakini si kwa uchache, mwaka 2024 tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kwetu mwisho wa mwaka 2024 ni mwanzo wa mwaka mwingine wa 2025. Na kwetu mwaka 2025 tunakwenda viwango vingine. Kitu chochote tulikifanya mwaka 2024, mwaka 2025 tunakwenda viwango vya juu Viwango vya juu vingine. Moja ni kujitandaza katika ukanda huu wa Karibe, Amerika ya Kati, kule Colombia, Venezuela na Guyana. Lakini kubwa kuliko, mwaka 2024 tunaongeza maeneo mapya ya kimkakati katika shughuli zetu za ubalozi, moja ikiwa ni utalii, mbili ikiwa ni uchumi wa bluu, tatu ikiwa ni uchumi wa mafuta na gesi, na nne ni mashirikiano mahususi katika eneo la misitu, flora na fauna. Kwa niaba ya wenzangu watumishi hapa kituoni Havana, ninawatakia heri ya sikukuu za mwisho wa mwaka, Noeli na mwaka mpya, na mkawe na mwaka mpya mwema, na Mungu wa mbinguni akawabariki na kuwafanikisha ili sote tukatende sawasawa na mapenzi yake kutimiza kusudi lake hapa duniani. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.